Juni 4, 2021 alifunguliwa mashtaka ya unyang'anyi na kutumia silaha katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha. Lakini vile vile Mei 6, 2022 aliachiwa huru na mahakama hiyo hiyo. Ni baada ya upande wa mashtaka kushindwa kuthibitisha tuhuma ambazo zilikuwa zikimkabili. Mbali na hapo, Juni mosi 2022 alifunguliwa mashtaka mengine ya uhujumu uchumi mkoani Kilimanjaro. Lakini vile vile leo mahakama ya hakimu mkazi mjini Moshi imemfutia Sabaya kesi ya uhujumu uchumi ambayo ilikuwa na mashtaka 7 ikiwemo kuongoza genge la uhalifu. Leo hii baada ya kufutiwa kesi ya uhujumu uchumi akafunguliwa tena mashtaka mapya ya kutoa mamlaka yasiyo yake kisheria na kula njama za kuzuia haki kutendeka. Lakini baada ya kukiri mashtaka hayo mapya akahukumiwa kifungo cha mwaka mmoja nje ya magereza. Sabaya amekaa magerezani siku 667 tangu akamatwe mwaka 2021. Zilikuwa zimesalia takriban siku 63 tu angetimiza miaka 2 ya kukaa gerezani.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.